But wewe unawezaje kuishi na mwanaume ambaye haishi kwenye nchi ambayo
Ndio maana kuna kitu kinaitwa open relationship, kwamba I can do me, you can do you, but we are in love, eh?
Okay. Okay.
Ili tusinyimane zile haki za kimsingi za kimwili. Ni muhimu sana kuzingatia haki za kimsingi za kimwili.
Okay.
Mimi nazingatia sana haki za kimsingi za kimwili.
Sasa unazingatiaje wakati anaishi nje ya nchi?
Sasa ndio open relationship that open, no, I'm not dating any Tanzanian person.
Au ndo hapo unapoamua kudate na Watanzania pamoja?
Nazungumzia open relationship.
Diva.
Open relationship, sorry. Akiona atanipigia utaona. Open relationship is whereby Kendrick, mfano mimi na wewe tuna mahusiano. You are allowed to date others and I can date others. I can sleep with whoever I want and you can sleep with whoever you want. Lakini tunaheshimiana na tuna mahusiano. Kwa nini tunapeana hiyo option? Kwa sababu ya vitu kama long distance relationship. Kimwili, kama unahitaji mahitaji ya kimwili ambayo kiafya is very important, you can just hook up with whoever you want. I think it's very important watu wazingatie hivyo vitu ujue.
Ndivyo tumalize, mimi namalizia hivi. Mwaka jana kuna vitu uliandika Instagram, baadaye kila mtu alikuwa haelewi what's happened kati yako wewe na kampuni uliokuwa unafanyia kazi.
Kampuni ilikuwa nafanya kazi ipi?
Wasafi ule Haya, mwaka jana haruhusiwi, mwaka huu.
Hasa hizo ushasema ya mwaka jana. No, I haven't.
Sema mashabiki zako pia hawakuelewa what's happened.
Si ile ambayo nilisema naacha kazi alafu nikarudi.
Uliandika umeacha kazi, baadaye ukaendelea kufanya kazi.
Sasa bosi wangu sitajiri kaniuliza tatizo liko wapi? Nikasema sipendi kuongelewa ujinga. Unajua eh?
Okay.
Yaani kwamba mtu you're using your shows to defame and defamation za waziwazi, kuchafuana. Si ile niliongelea ile. Sikuwa napenda because mimi ni mfanyakazi pale bado still.
Kwa nini ukuongea na wafanyakazi wenzako ambao walikuwa wanakufanyia hivyo, kama Juma, kama Mchaga, kama nani?
Sasa that's the problem. Nishaongea nao sana. Lakini ikafika sasa kipindi nageuzwa content. Yaani kwamba ili content iende, yaani mtu kabisa anakuambia kwamba Diva ni content. Sasa unaona ni sawa.
Na ni content.
Na ni content, lakini sasa content nyingine zilikuwa mbaya. Niulize basi. Mimi call me, ask me. Yaani niulize, niambie Diva kuna content hii nitakubalance, utapiga tu balance. Uone kama mimi nitakasirika. Professionally you have to balance the story. Stories ziko one sided. Yaani zilikuwa bias big time. Kwa hiyo zinakaa upande mmoja. Mimi hapa ni mfanyakazi, ni mtangazaji, nina brand ya biashara nyingi ambazo nafanya nje, kwa inaniharibia. Kwa nikaona sasa vitu gani? Mbona kila siku mmenikalia kooni nini staki?
Lakini media yako siku inapata faida ya content.
Waliokuwa sasa and then okay, mimi nilikuwa nafaidika na nini? Ningekuwa basi nalipwa na content zile ambazo zinaenda. Mimi nalipwa mshahara.
Bwana kina Juma mlimalizaje?
Sijamalizana naye chochote mimi, namchukulia hivyo hivyo kama ninavyokuchukulia wewe hapo.
Amuongei sasa hivi?
Sijamuona for a very long time.
Sasa mlikuwa mnapigiana simu jamani.
Hasa unajua kuna kitu ya mixing, kuna kufanya kazi pamoja na watu alafu kuna urafiki. Mimi sina urafiki. Onesmo nitampigia simu saa 24, ana tatizo nitaenda kwake, nitamuona, ana mtoto mpya, congratulations my daddy, my producer, my family, he's a family to me. Yaani kuna watu ambao mimi ni familia zangu, Celebrities familia, kuna Uncle Bariki pale nitaongea naye mpaka call inakaribia kutoka. Yaani kuna watu wangu yani ambao I can talk to, you know. Lakini kama you're not my friend and you're not my person, yani hey, I don't call, I talk to you. We are not friends, we are co-workers. But I have my people there, na watu wangu pale.
Na hii issue imekaje? Wanasema Diva ni mtu mwenye matatizo, anagomba, hana maelewano mazuri na wafanyakazi wenzake.
Tena ndio sitaki, tena ndio nagombana na sitaki maelewano. Linapokuja swala la kuandikana ujinga ujinga, tutagombana, tutagombana tena. Kama mtu anaona ilikuwa raha kipindi kile, ingawa sasa hivyo vitu havipo, si ndio? Angefanyiwa yeye. Alale saa 12 baba yake anampigia simu, because my dad kila saa tumia vitu WhatsApp, ma TikTok, huyu unafanya naye kazi, yani vurugu mechi, unajua zile unaamka hii tena imekuwa jamani, hivi vipi, mbona hivi drama hizi, what is this, what is that? Mtu afanyiwe hivyo, yani nje ya mimi namtafuta mtangazaji mwingine wamfanyie Alia au Amigel,
Kwani hawezi kufanyiwa
wawafanyie, mbona wawafanyie wale walivyokuwa we no, wale hawataki mchezo, umeelewa eh?
labda sio content, labda pia hawana story. Okay.
Kuna watu hawataki mchezo kabisa.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa nachukulia ile kidadadada ile kishikaji, naona mbona kama ilikuwa personal, yani chuki chuki.
Yaani mtu anakuletea chuki za wazi, kama haupo unasikia fulani kakuongelea hivi, unauliza huyu mimi mbona simjui ni nani huyu? Kwa nini ananiongelea hivi? Sasa mimi sina wanangu. Wanangu wananitumia ma voice note manini, unajiuliza huyu vipi? Kwa nikaanza kuona kwa hiyo kuna yani kuna kuchafuliwa hapa, kuna vitu watu wanataka tu ukasirike uondoke. Na aliniambia Zuchu.
Okay.
Zuchu aliniambia hivi, kuna baadhi ya watu wanataka ukasirike uondoke,
Nafasi yako waichukue wao.
waichukue wao. Nikasema basi ndio nipo na nitaendelea kuwepo.
Okay. Juzi pia nimeona wakati umeandikwa kwenye zile peji kuwa mtangazaji namba 5 nadhani barani Afrika, naona Mchaga alikuja akacheka. So watu wengi wamekuja kama kureply kwenye ile comment yake kwamba mbona kama huamini
Kwanza unaweza ukamfananisha yule na mimi. Tuko rank mbili tofauti kwa utangazaji yule.
kwenye
Yaani kama mtoto mchanga anaweza kunya leo. Yaani yule si kama anaanza kunya kabisa. Yo, man, I'm a legend man. 17 years in the game sijai kushuka. Mwaka huu ni miaka 18 Brian, right? Unaweza ukanifanisha mimi na Mchaga. Mimi mwenyewe niliona alivyocheka. Nikaona huyu vipi? Kwa sababu nishai kuongea naye. Nimwambia vipi wewe live? Mimi mwanamke lakini mwenyewe nimevurugwa unajua. Wewe vipi bro? What's your problem with me? Hata siku nilikuwa na mahela, mwanangu na mahela, nikamwagia miela. Nikawa nimemaliza. Nikamunblock, nikamfollow, akanifollow back. So juzi nimeona kwenye Manara TV pale kaja kucheka, sio nikamshangaa. Kinachokuchekesha we nini? Huna interview hata 10 na wa masuperstar wa nje. Mwenzie na interview zaidi ya 10, nifanya interview na kuanzia wakina David Wizkid, aende mtu kwenye Alazaroi la Clouds aulize interview mimi nimepiga. Alafu una interview nilivyoingia Wasafi, interview nilizofanya. Wewe kuona Diva na ushawishi kinachokuchekesha kipi? Kwani ni mara moja mimi kushinda hiyo? Kwa umeona yaani mtu unamchukulia poa, una sort out matatizo naye, anakutafutia engo. Wewe Kendrick ungekubali?
Lakini huwezi jua alikuwa anamaanisha nini.
Ah, we mtu mzima bwana, mimi we mwenyewe mtu mzima. Umeona kicheko umejielewa. Kaya kwa nini watu waende kumwambia uamini au vipi? Alafu vipindi, kila mtu ana kipindi chake. Kila mtu content yake iko tofauti. Kwa nini content zangu mimi au kipindi changu mtu kimuume roho kweli? Akati kumbuka I'm working for the company. You understand? My contract is for the company. Unakuja unajichekesha kwenye mtandao, unaleta taharuki. Watu hatutaki siku hizi taharuki. Inaendelea yani pale sasa umeona alomchokoza mwenzie nani? Mimi nilicheka. Yeye kaja kucheka. Ningereact pale nani angeonekana mkorofi? Mimi ningeonekana Diva mkorofi agombana mwenzie. Bro, jiheshimu, ni kuheshimu. Kila mtu afanye kazi zake yani peacefully. Sipendi mimi mambo ya kufatana fatana. Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Lakini ni mdogo wako, unaweza kumpigia simu.
Na nishaongea naye. Niliongea naye mpaka physical, DJ Aflex was there, wale kundi zima lilikuwepo.
Okay.
Wote niwaambia sipendi. Alafu kuna level tu ya heshima, heshimu watu. Kama mtu hajawahi kukukosea, hebu mheshimu. Usipomheshimu atakufanyia hivyo hivyo. Akikufanyia hivyo usikasirike. Alafu mimi sio level ya watangazaji wa kawaida, sijui wananichukulia mimi sijui level yao. Kuna mmoja alisema mtu kila siku generation zote zipo. Mimi ni Mungu mwenyewe ndo anataka niwepo kwenye generation zote, umeelewa eh?
Okay.
Wewe mwenyewe fanya vizuri utakuwepo kwenye matuzo ma generation yote. Mimi ni Mungu, I'm just doing my job. I don't compete with anyone. Mimi yule Najma amepelekwa Clouds, ametambulishwa, nimeenda kumpongeza. Nimepigiwa simu na mtu wa wapi hapa? Wa Clouds. Umeona ninavyoongea nao? To me, Shade, I build foundation ya we are family.
Shade.
Kwamba huyu ni familia yangu. Sasa if I treat you like my family, ukija kwenye mtandao unataka tena kujichekesha wewe, hawe vipi? Alafu mimi niende nikuchukulie poa we. Mimi mwenyewe ni wale, subiri nimalizie kaka. Mimi mwenyewe ni wale utakavyokuja ndio nitakavyokupokea.
Hata kama ni mfanyakazi mwenzio.
Yaani hata kama uwe nani.
Okay.
He, habari wanayo. Twende tuendelee.
Diva, nilitaka nikurudishe nyuma kidogo kwenye mahusiano. Ulizungumza kuwa una mahusiano na mtu wa nje, lakini masaa 22 yaliyopita Suma Mnazaleti of course kwenye posti zake anakuposti sana, lakini kwenye moja kati ya interview alizungumza jambo ambalo lilizungumza kuhusiana na masuala ya kupika.
Yes.
Alisema kuwa ataweza kuwa na wewe kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kaingia pia vile vile wapi jikoni. Inaonyesha Kuwa wewe na Suma Mnazaleti labda kuna jambo ambalo linaendelea, lakini hapa ni kama umemkataa.
Sijamkataa jamani, Suma, sijamkataa, sijamkataa baba mtu, sijamkataa na sitaki kumuongelea vibaya au anything.
What's really going on?
Ananipenda Suma, nashukuru mwenyewe nampenda, maisha yaendelee. Au sio Kendrick?
Ni sasa.
Agano Jipya. Agano Jipya.
Lakini I have a relationship, ni sio tena relationship ya kawaida, ni relationship ya mahusiano ya ndoa kabisa.
Sasa ndoa lini Diva? Tumalize kabisa.
Ipo
Maana ndoa kwanza ishapita.
miaka 3 sasa. Mimi ni mke wa mtu kabisa, sema sitaki drama za mtandao na avoid kishenzi.
Ulishaolewa. Eh.
Na yule mzungu.
I am married. Na namshukuru Mungu, he has been very supportive. Sijajua saizi Marekani saa ngapi, lakini mtu ambaye naongea naye sana, yani karibia kila wakati naongea naye.
Okay.
Yani sana tu.
Kitu cha mwisho.
Cha mwisho jamani, tumalizie jamani.
Okay, Diva. Kutokujua kupika ukiwa kama Mtanzania, do you proud of yourself like haujui kupika?
I'm very proud of myself kwamba sijui kupika jamani. Sema ngoja nisikate hii simu. I'm very proud of myself kwamba sijui kupika. Yaani naona raha kutokujua kupika. Kuna raha yake. Kwa sababu kwanza kunapoteza muda. Haki ya Mungu kunapoteza muda. Aya, ukate hicho kitunguu kikurukie kwenye macho, uanze kulia, uanze kujifuta machozi, ukae sijui pembeni, uweke, uje sijui kitu kingine utwange, uweke. Yaani unaweka vitu vingi, alafu unaanza kupika hivyo vitu. Haya, mara gesi imeisha, mara umeme sijui umekatika, unawashiwa generator, unaendelea unafanya, unachukua lisali moja mpaka mawili kupika nafikiri, si ndio? Kwa maandalizi tu ya akati unaweza kuchukua simu yako ya mkononi ukaoda kitu ukaletewa dakika 10. Kile ambacho kingekukalisha masaa au lisaa kwa dakika 10 unakipata. Kipi bora?
Sasa vipi ukienda ukweni wakataji upate chakula cha Kiswahili?
Wazungu hawana mambo hayo.
Ah.
Awe wazungu kwanza, umeona chakula chao wanachokula, mikate sijui imewekwa nyanya.
Hujawahi kuwaza hata kuajiri labda mpishi akufundishe kupika?
Ninaye dada alinifundisha kupika hilo pilau. Ehe, mwingine akanifundisha kupika wali wa nazi. Ugali ndo mgumu, mgumu unaumiza. Yaani ukianza kufanya, ukianza kufanya hivi kwanza ile kufanya hivi, yaani unaweka unga unafanya hivi unachoka, alafu hapo hapo unaungua hivyo hivyo unaungua, unaanza sijui unaweka nini, alafu ule moshi wake unakupiga kwenye uso. Unajua moshi wake unakupiga usoni, yaani unaungua kwenye uso, unaanza kutoka alama nyekundu nyekundu, unatoka hapo umalize, uchukue sijui uweke hivi, urushe, sijui uweke kwenye poti. Hey, mambo haya mimi ya kiukweli sipendi. I don't like it.
Basi huwezi kuolewa Tanzania.
Tanzania, mwanaume wa Tanzania kunioa hakuna wa kunioa, kwa sababu ili unioe, yani labda uwe na hizo hela za kwa ajili ya watu.
Kuanzia bei gani?
Ala, mwanaume anataka kunioa, nazungumzia billions, uwe bilionea kidogo.
Milionea au bilionea?
Bilionea ni una hela fulani ambazo za ambao yani unajua matajiri hawawazi.
200 fulani hivi.
Mimi sidhani kama ule mke wake GSM anapika. Sidhani, jamaa, twende mbele turudi nyuma. Yaani ukishakuwa tajiri mke wako unamtreat kama princess, like a queen. Kupika sio kumfanya mtu awe wife material. Yaani mimi sipendi, ninachukia. Yaani napikaga hivyo nafanya hivi naona ngoja nijifunze, mpaka tu ile juzi nimejifunza mpaka sasa hivi tu nimechoka. Alafu kuna ile process ya kuosha vyombo.
Kwa nini usiwe na wadada wa kazi wakupikie kila unachokitaka?
Sipendi, sipendi, sipendi. Saa nyingine wadada wanakuwa wanakuja na kuondoka. Mfano mimi ni wadada wakuja na kuondoka. You understand? Kwa hiyo kuna kipindi wewe mwenyewe njaa inakuuma. Unaona ngoja nijaribu jamani. Hebu leo ngoja nijaribu. Unaona unachukua muda mrefu, alafu vipo vyakula wadada wakija wanapika.
Lakini chakula ndani unacho.
Haya, uoshe hivyo vyombo, uvifute. Kuna siku nilifuta glasi, niliumwa mafua kesho yake. Haki ya Mungu. Watu wanafikiri utani, niliumwa hoi, nakwambia mimi yani mavumbi tu ile. Kwa hiyo nikasema sasa mimi nitaishije maisha haya? Basi ngoja niache. Ile ndio mara ya mwisho kujishughulisha.
Diva, swali langu la mwisho.
Aha.
Umeajiriwa Clouds kwa miaka mingi.
Yeah.
Ukaajiri ukaja Wasafi. Sasa hivi inawezekana ukawa na makampuni mengine ambayo umeajiri watu hatuyajui.
Labda kwenye kuajiriwa kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo ofisini ukiwa kama mwajiriwa.
Yeah.
Sasa hivi wewe una Diva Online. Ni kitu gani ambacho wafanyakazi wako wanajifunza na kujisifu kupitia wewe kwa kile ambacho umejifunza kwa miaka yote kwenye kuajiriwa?
Sijui mimi hawajawahi kuniambia chochote.
Ila
Hawajawahi kuniambia.
Wanajivunia nini yani like?
Ndio.
wanaenjoy uwepo wako.
Kwanza wengine wakiachaga wakiondoka wanarudi wenyewe. Na mimi nawaachaga ili waende warudi. Kwa sababu mimi nikiwa na mfanyakazi simtreat kama mfanyakazi. Yaani tukishakaa sana sasa unaanza kuwa kama ndugu yangu, yani nakutreat hivyo yani. Sasa sehemu nyingine watu wanapelekeshwa ile kifanyakazi kabisa, yani ile ni mtu anakupeleka yani like unajua zile. Mimi sipeleki mtu kwa staili hiyo. I don't do that. Tumemaliza jamani.
Haya, asante.
Yaani mambo ya kupika, kuosha vyombo.
Mara
Okay.
kwa kila mwezi.
Sio kwa kila mwezi, siwezi kumaliza skin care mwezi mmoja.
Okay.
Mara nyingi huwa inakaaga miezi 2 mpaka 3 skin care. Kwa sababu kuna skin care nyingine unaambiwa tu apply twice a day, lakini mara 3 kwa wiki. Yaani usizidishe.
Okay.
Kabisa kuna maelezo kwamba twice a day, mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo ni mara ngapi karibia yani unazihesabu twice a day, twice a day, twice a day, mara 6 mpaka tena another week.
Okay.
Kwa hiyo yani skin care hiyo unakuta moja tu inauzwa mpaka 250,000. Mimi nina shower gel ya 450,000.
Okay.
Na body lotion ya 500,000. Hiyo kwanza inavonukia watu. Yaani kama ndio na bwana wako unaenda kulala naye ndio ushajipiga mishawa je, wewe bwana wako mwenyewe anajiuliza. Mwanamke unanukia, yani mwanamke, yani ni muhimu sana wanawake kunukia. Lakini kama uwezi sasa kutoa hizo milioni 6 ndugu yangu na hela zako ndogo ndogo, zipo product ambazo iko kwa level yako Asmani. Kuna level ambayo pia unaweza uka afford kununua product na still ukapendeza ngozi yako ikawa. Lakini mimi kama Diva Tanzania Finance milioni 6 kwa mwezi naweza nikatumia kufanya tu hizi skin care. Hapo sijaweka si perfume, body splash.
Ndio nilikuwa naelekea huko. Sasa kama protection ya ngozi kwa mwezi unaweza kutumia milioni 6. Labda umeshawahi kukaa wewe mwenyewe sasa na daftari lako ukapiga kwa mwezi unatumia bei gani kwenye vitu vyako vyote? Labda kuanzia pango la nyumba, mafuta ya gari, kula and stuff.
Yani kwamba the whole amount of me ambayo natumia kwa mwezi inafika milioni 20. Inazidi kabisa. Leo tu hapa nimetumia zaidi ya milioni 15.
Kwenye kutumia nini?
Clear, wanasema bill clearing, you know, I'm trying to pay bills, you know, kwa sababu mimi naishi Masaki. Masaki unakujua Kendrick, it's not the place unaweza tu mtu wa kawaida ukaenda kuishi ndugu yangu. Kule wanaishi matajiri. Matajiri wa kweli, yani mimi ma Rolls Royce sijui mani kule mwenzenu unaona kila siku. Haki ya Mungu, kuna siku nilipaki gari yangu kabidi nishangae gari, yani gari kwa Tanzania. Masaki huwa wanakaa matajiri. Mwenyewe tajiri namba 1 niko kule Masaki. Tuseme ukweli, mimi tajiri unaweza kumfanya mtu wa kawaida. Hapana, utajiri ninao na ninatamba nao. Kwa Masaki bei yake pasua kichwa. Na ofisi Morocco Square.
Okay.
Bei yake pasua kichwa.
Inajihusisha na nini?
Media.
Okay.
Media ambayo ni online media ndio hii Diva Media Africa. Tuna deal na branding.
Okay.
Kama biashara yako unataka tukubrand, tukutangazie. Una kampuni yako unataka kujua mwaka mzima kampuni yako unataka uendesheje in case umekwama kwenye mambo ya PR, branding and marketing. Hiyo ndo sehemu yangu.
Okay, labda
Bado hapa mambo ya kwenda kwenye ma 5 star restaurant, ndugu yangu, mimi siwezi kula siku kama mama ntilie, siwezi.
bado.
Sitaki kwanza, nahisi nitaumwa tumbo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kweli kabisa mimi siwezi kula kwa mama ntilie. Kwa hiyo mimi sehemu ninazokula yani ni zile very expensive na nina order like at home. Sometimes I'm trying to cook nini, lakini Nikiona sielewelewi na order, cause mimi sijui mambo ya kupika hivi. Yaani hata nikipost content zangu za kupika zile, we hey, watu wanasema hujui kupika, na mimi mwenyewe naona kabisa hapa sijaelewa, ila ndo kibishibishi, umo umo tunakoma, kwa sababu wanaamini the more you try to fanya yale mazoezi ya kupika, kuna siku utakuja utaelewa. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nina bili yangu tu, so this is not promotion, lakini mimi naorder vitu kupitia Duka Direct. Watakwambia kwa siku Diva anaagiza vitu hata vya laki. Nikiona sijui pizza nibonyeza, nikiona sijui ice cream gani nimebonyeza, yani hivyo. Kwa hiyo kwa mwezi natumia a lot of money, na ni kwa sababu pia nafikiri mazingira ya sehemu ninazoishi na sehemu ambazo nafanyia biashara.
Sawa. Ni kufanya kazi Wasafi au Diva na biashara zake zingine ndani na nje ya nchi ambazo sisi watu wengine mashabiki zako hatuzijui.
Nina biashara nje ya Wasafi, nina biashara ambazo ndo nafanya nyingi.
Okay.
Napata ubalozi sasa hivi ndani na nje ya nchi, nafanya branding ya makampuni mbalimbali. Kwa sometimes unaenda kwenye ofisi ya mtu anataka umfanyie branding as a full package. Nakuta muda mwingi natumia laptop, niko ndani nimejifungia. Hata pale kwenye apartment yangu mama ananiambia sijakuona mtoto wangu. Naambia nilikuwa ndani nafanya kazi, yani kwamba sio kwamba nimelala, lakini nakuwa ndani nafanya kazi. Au nikija hapo kwenye ofisi yangu, yani usiku sicheki na mtu, ujue na kazi ya mtu very serious. Na mimi nimesomea marketing, kwa nina uwezo wa kufikiria what to do. Pia lazima saa nyingine to drive around kufanya research mimi mwenyewe ili nijue napoandika kazi ya mtu namwandikia based on what. Kwa hiyo nina kazi nyingi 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 nje compared to Wasafi. Wasafi tu natangaza tu. Yeah, natangaza tu kipindi. Kwa hiyo nalipwa kwa ajili ya kutangaza masaa 2 kwa siku. Nje ya hapo nina kazi nyingine nyingi sana na nafikiri my boss is the person, kuna siku nilikuwa na meeting naye kwake, aliniambia think outside the box. Sasa hivi I'm really thinking outside the box, unajua kama maisha yabadilika, media imekuwa challenge nyingi zinaendelea. Kwa unaona niki rely on one thing sita survive, inabidi nifikirie vitu vingi zaidi, na ndio ninachofanya.
Sawa, unakuja na podcast zako, lakini pia juzi umetaja kwenye listi la watangazaji bora, listi la watangazaji 30 bora barani Afrika, na wewe umeshika namba, sikosei, namba 22.
Yes.
Kwa ile taarifa ulipokeaje na kwa nini hizi content zako za podcast zinakuja sasa hivi?
Yes. Podcast nimeanza kufanya very long time ago, lakini ni audio forms, yani niko kwenye digital platforms. Mfano ukiingia Spotify, ukiingia Audiomack, ukiingia sijui Boomplay, ukiingia Deezer, ukiingia Spotify and Apple Podcasts, mi kule nimejaa, yani nimejaa kweli. Na most of my podcast ninafanya kwenye lugha ya Kiingereza. Yaani Kiswahili yani naona kinanipa shida, kinanipa shida. Kwa hiyo inabidi sasa hapa nianze kuongea Kiingereza kingi, na nafikiri if you really want to win, hutakiwi kuwa kwenye engo ya Kiswahili. Inaumiza sana kuona waandishi wengi wa habari hawafikirii hivyo yani. Kwa sababu wao wanaangalia wale wa nje, wanaangalia lugha unayoongea. Kwa hiyo zile podcast mimi ziko kwenye lugha ya Kiingereza, na nafikiri ndio maana kila napokuja list niko kwenye ile list. Kwa sababu sometimes mimi nakuta mtu Marekani mkubwa kanicheki, sema huyu si Marekani mkubwa kabisa, anataka tufanye podcast. Naambia mimi siishi Marekani, naishi Tanzania. Wanataka ile kuwa feature. Nafikiri kule Marekani sijui ni it's very big, eh?
Yeah.
Yeah, naona ni wananiandikia kisha naangalia, huyu sio superstar kabisa, huyu anafanya ma podcast huko. Kwa hiyo nafikiri ulimwengu wa podcast umekuwa mkubwa na ndio tunakoelekea. Kwa hiyo mimi kwanza being hiyo ni mara ya pili nafikiri kwenye Hot List Africa. West Africa wale sijui na Ghana pia nao niko nominated as well kwenye tuzo zile za watu 100 bora waliofanya vizuri Afrika, inafanyika this January. Kwa hiyo mimi nafurahi, naona raha kwa sababu mimi the reason why nataka kuwa mtangazaji, hiyo nilitaka kuwa mtangazaji is to leave the legacy. Yaani mimi nilikuwa namwangalia yule Amina Chifupa, alikuwa nampenda sana Amina Chifupa. Na rafiki yangu mkubwa sana kiumri kwangu anaitwa Rashid Tendawili, alikuwa kipindi hicho yuko ni mdogo wake yule mama Mpaka Njia. Nilikuwa naambia Rich, niletee Amina Chifupa nimuone, niko mdogo. Anakuja namuona nini. So I was like, I really love you. I think I want to be like you one day. Like I want to be the media personality. Yeah, I mean inspired that woman. I mean inspired Amina Chifupa to be where I am right now. Kwa unaangaliaga yule amefariki ameacha legacy, and that is what I want.
Sawa. Unahisi kwa nini Tanzania Labda haupewi heshima ambayo unastahili kupewa, kwa sababu tumeona bloggers wa Marekani, Kenya, wapi zikikuandika kama mmoja kati ya watangazaji ambao wameinspire watu wengi, na kuna baadhi pia watangazaji hapa hapa Tanzania wanakiri kwamba Diva ni mmoja kati ya watu ambao ametuinspire kwa kiasi kikubwa sana kwenye career yetu. Unahisi kwa nini ile respect ambayo una deserve kupewa, unahisi kwa nini upewe?
Nafikiri tu watangazaji wanachukuliwa poa. Wanaamini mtangazaji bora ni anayehost politics. That is what they believe.
Okay.
Wao mwenyewe fanya research. Eti wanaamini ukifanya siasa, sijui vipindi vya michezo hivyo, wanahisi wao ndio mtangazaji bora. Hata wewe Kendrick unaweza ukawa mtangazaji bora. Mwaka mmoja unaweza kumfanyia interviews mpaka mwenyewe kichwa kinakuuma. Ile hard work unatakiwa kuwa awarded au ile recognition kuipata. Lakini unakuta tu mtu mwingine anafanya vipindi vya kawaida tu, lakini kwa sababu anafanya covering ya news hizi ziko serious hard news, yeye ndio anaenda kupewa award. Wakati ukiangalia kwenye ufuasi umepita followers, umepita listenership, hamna mtangazaji yote ambaye anamiliki kwenye listenership. Hata numbers, angalia numbers. Yaani mimi nikipiga interviews, kaangalia numbers na
Hapo mtangazaji wa kike au overall?
wote wote wote.
Okay.
Angalia interview zangu na angalia zinavyotembea zile interview. Nyingine zinapostiwa za miaka nyuma huko, ama tuongee ukweli hapo. Zinapostiwa za miaka mpaka mimi juzi naona moja nilifanya na video, ngambie video hii long time mwanangu ulifanya Clouds, ina trend juzi na ilisha trend huko. Kwa wao wenyewe wana huo mfumo kwamba they believe media is a place whereby yani eti watu sio wawe serious, umeelewa? Wakati si kama hivi ndo yani ndo tunaenda mjini.
Okay.
Hapa hamna hata mic ya TBC hapa. Kwa sababu wataona kwamba yani mfano eti kukuhoji wewe kuhusu your lifestyle, wao wanaona na kati content creators ambao ni most paid in the world right now ndo wakina IShowSpeed.
Right.
Tell me, wanafanya hard news wale?
Entertainment.
Ni entertainment na dunia nzima inabembeleza mtu kama IShowSpeed. Wao wenyewe Tanzania walimuita, wamemuomba bembeleza aje kwa ajili ya tourism. Kwa sisi ambao tuna wafuasi na tuna ma content ambayo yanatembeza namba, tusichukuliwe poa. Mimi naangalia baadhi ya tuzo za Afrika nyingine sasa za Tanzania na nakuta natajwa mle na we, lakini mtu anataka kama uinunue ile tuzo. Yaani kwamba yani I have to give you money. Sasa ni kama ile style ya kujitekenya afu unacheka mwenyewe. Yaani I have to give you money to get the award. I don't do that. I want to be awarded kwa kazi ambayo iko wazi. Na uzuri wa hizi digital platforms, Kendrick wewe shahidi. We go through numbers. Tuhesabu hapa numbers. Kama kuna mtangazaji anasogea, agusi. Yaani we go through numbers. So unaona huyu ana numbers na mimi ndo mtangazaji wa kike mwenye followers wengi.
Okay.
Umeelewa? Hata kufanya research, hata iwe Instagram, mimi ndo mtangazaji wa kike mwenye followers wengi. Lakini sasa haya waambie kwamba kuna hiki, wanaona kwamba eti your lifestyle, yani wanataka hivyo issue serious. Mimi issue serious za nini hapa sasa hizi? Mimi nitaka issue serious nini hapa? Maisha yenyewe serious, vitu serious vya nini sasa?
Sawa, umekuwa ukiwajibu mashabiki zako kwenye platform yako hasa ya Instagram. Wengi wanasema kwamba unatumia AI, umekutana nazo na umewajibu, na kuna wakati unapost hata clip hizo AI, hizo AI. Wakati wa press yetu mwanzoni umetuweka wazi kwamba kuna kampuni nyingi zinakufuata kwa ajili ya ngozi yako na jinsi ya muonekano wako. Sasa hebu zungumza nao tena hapa, jaribu kwenye kutumia press hii kwamba ni kweli unatumia AI kwenye zile picha zako ama ni nature yako, watu tu wana believe zao.
Na kwa nini watu hawakuamini?
Yeah.
Hawanijui.
Okay.
Wao wanaishi Mbagala, mimi Mbagala ndugu zangu nafuata nini? Sehemu kama hizo, sijui Kurasini. Rajabu kule unakokaa kunaitweje?
Buguruni.
Buguruni. Mimi nafuata nini Buguruni? Yani kiuhalisia. Wao wanani, yani mimi hizo sehemu mimi nafuata nini? Kwa hiyo wale wanapokuona wanakushangaa.
Kwa Diva huwezi kuishi Buguruni.
Siwezi hata kwa fimbo.
Kwa nini sasa? Wakati watu kule wanaishi.
It's a very local place. Why would I localize myself?
Watu wana pesa kuliko wewe Diva na wanaishi kule.
Ah, we, mimi siwezi kuishi hizo sehemu I say. Mungu nisamehe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanifanya nimekuwa superstar, got the money man. I will never live in those places, sijui Buguruni, sijui Kariakoo. Hizo sehemu siwezi kuishi. Sijui kuna ile sehemu nyingine inaitwaje ile Tandale.
Tandale.
Kule walikuwa wanakaa Diamond kule. Mimi siwezi kwenda kuishi kule.
Anakaa Tandale.
Unakaa Tandale. Imagine me living there, like come on. I will never live there. You know? Yaani kwanza sitaki zile kelele kelele, ndo sitaki kabisa. Mimi sipendi makelele. Napenda kukaa sehemu imetulia. Speaking of AI, The minute na post Diva Media Africa, that was 6 months ago, kwamba nina ofisi Morocco Square. They said it was AI. Kwa sababu unajua huko Morocco Square unalipa kwa square meter, kwa hiyo ina maana unajenga mwenyewe kama unavyojenga nyumba ile. Kwa hiyo nimeanza ukuta nini. AI, AI, hii ofisi imemalizika. AI, AI. Wakina Rajabu anaanza kufanya kazi. AI, AI. Haya, ofisi ile pale wanakuona kabisa mwenyewe unaingia ofisini, lift ile pale unapanda, unashuka, wanaona AI. Au ukipost picha wanaona AI. Sasa nyinyi ndio waandishi wa habari, niangalieni ngozi yangu. Kuna AI hapa. Twendeni mbele turudi nyuma.
Na by the way, wakati mimi nimekuwa kwanza kufika, yule dada wa reception alizungumza wakati unaenda kwenye place ya Diva leo, akija nataka nimuone. So unaweza ukapita pale naye labda akawa ushahidi kwa watu wake wengine ambao labda alikuwa kazungumza hivyo mbele yangu, leo nataka nimuone, nataka nimuone ngozi yake.
Anione. Hawaamini. Umeona ngozi yangu? Hebu wewe mwenyewe sema. Hapa nimevaa kipensi balaa. Kifupi. Sema Kendrick, usiseme unafiki.
Ah, ngozi nzuri.
Sema ukweli.
Ngozi nzuri.
Ina thamani ya milioni ngapi?
Rangi moja.
Rangi moja kweli ina thamani ya milioni ngapi?
Ah, kwa sababu situmii huku siwezi kujua.
Milioni 6 inaenda kwa mwezi. Sasa hii hapa mimi naigharamia.
Okay.
Ingawa pia mimi sio mtu sana wa kutembea wa kutoka. Kwa hiyo sikumbani na zile mambo ya mjini, yani mavumbi, sijui mali vitu gani yale, mimi sikumbani nayo. Yaani mimi ni Mtanzania naishi Tanzania lakini ndani ya Marekani. Unajua Tanzania kama uko Marekani. Yaani ndani ya AC, ofisi AC, kwenye gari AC. Mimi nikipata tu joto kidogo hivi na sweat. Nilikuwa chini hapo nimepata joto, I was like, oh my God, it's really hard, I'm sweating. Like, ndugu zangu wa Tanzania, fanyeni kazi, tafuteni hela, ishi maisha unayoyataka wewe kwa bajeti yako. Inawezekana kabisa. Yaani hii swala la ngozi ni swala rahisi sana. Yaani ukisikia ngozi inagharamikiwa, watu wanagharamikia kweli ngozi. Sababu mimi nikilala silali na makeup. Kuna vitu unapaka kabla ya kulala, hayo matona anayajaza kwenye uso, yaani wewe vitu vingi, yaani hey, ukiwa mwanamke jamani, kazi kweli. Kuna mamask unajua unalala nayo yale, huwezi kuharibika ngozi. Yaani watu wakikuona wanaona huyo yeye. Mimi nikipita sehemu watu wanashangaa sema mdada mzuri. Hawanijui kama mimi ndo Diva. Wanasema mdada mzuri, mdada mzuri.
Okay.
Alafu unafanana ule Diva yule. Naambia ni watu kibao mimi wananiambia nafanana ule Diva, sijui kwa nini. Baadaye, alafu mbona unaongea kama ule Diva? Kwa mtu akikuona live ndo anapata ule mshtuko. Kuna siku nilikuwa nimeenda Miles Cosmetics hapo Kariakoo, watu waliniona live, wadada walinijalia nayo ile clip nafikiri. Wanashangaa ngozi, wanasema kamera haikutendea haki, wanashangaa ngozi yangu.
Okay.
Nikamwambia ni nyinyi mngejua hizi ngozi watu wanazigharamikia hizi. Mnaosema AI ndio mimi nimekaa hapa speaking.
Kuna yaya.
Hapa hamna AI, this is me. Alafu sijui alikuwa anataka niwe mbaya. Mimi naona Watanzania wengi baadhi wanachukichuki wa dada wanakuwa. Unajua mimi nimesoma, msomi kidogo. Msomi actually sana. Na nimesoma psychology. Kuna ile system whereby una matatizo. Ukiona mtu anaposti hela, unamchukia yule mtu kwa sababu wewe una matatizo, unahitaji hela. Au ukimuomba akikwambia nina budget zangu, anakuchukia. Au kwa sababu wewe una kitu ambacho huna mwingine anacho, unachukia, unafanya projection. Na ndio maana Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina matatizo ya afya ya akili. Watu wengi wana matatizo ya afya ya akili. You can even tell kwenye comments wanatukana watu bila sababu. Huwezi kuamka asubuhi ukatukana mtu bila sababu. Yaani lazima una matatizo. Kwa hiyo inaitwa projection. Yaani maisha unayoishi una project on your life on someone else. Kwa hiyo kama ngozi yako mbaya, unaona Diva ngozi yake mbaya, Diva mbaya. Yaani mimi kwanza ukiniona hivi hapa Tanzania tu nimezaliwa bahati mbaya, sasa pembe tu ni nyuma. Yaani kweli kabisa mimi nilienda Kenya, Kendrick, I'm telling you, kulikuwa na event ya B.O.B yule aliimba na Bruno Mars. Back then alikuwa jamaa alikuwa number 1. Ndio ile aeroplane is a nice style, ndio imetoka. Mimi ndio nilikuwa host. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na yule Tanasha Donna. Mimi nimefika airport Kenya, nilikuwa na watu, baadhi ya watu Clouds, so nilipelekwa na Clouds Media. Na wenyewe pia waliniinvite, wakina Omar ambaye alikuwa Clouds Dubai. Nimefika airport mimi naongea nao Kiswahili hawaamini. Wanajua mimi eti Marekani. Kaambia ha, mimi Mtanzania. Hivi wanasema Tanzania kuna dada wazuri. Naambia yeah, why not? Sasa mimi wale yani sikia kwambia, yani mimi iko hivi. Tena ndo atakoma. Tena mimi nikikukuta ndo najikuta wewe, naanza kuongea Kiingereza. Na mimi Kiingereza sinavijua vingi tu vimejaa.
Kuna kuchanganya changanya, baadaye ndo nakwambia mimi Mtanzania, ninaongea hivyo kwa Kiswahili, wewe mimi Mtanzania. Kendrick, this is a real story. Nienda Zanzibar, akawa wananichora hina. Walipomaliza hivyo, dada ananiambia $100, nikamwambia wewe $100 hiyo vipi kwa Kiswahili sasa?
Mm.
Yule dada anashtuka. Unajua Kiswahili? I was like, yeah. Mimi nilifikiri wewe hujui nani, sijui foreigner. Naambia foreigner huo vipi? Nikamwambia hii hina Tanzania, yani kule Dar es Salaam kwetu huku ndio sijui wanakuita bara eh.
Mm. Mm.
Nikamwambia hii 5,000 nachora mpaka 2,000. Wewe niambia $100 mimi. Yule dada lakini all that time ananichora hina. Tena nilikuwa na nywele zile mawigi yale ya gold. Alijua mimi sio Mtanzania. Kwa kuna sehemu hiyo anajua sio Mtanzania. Mimi Mtanzania, born and raised here. Sema ndio ile bahati mbaya yani. Unajua zile bongo bahati mbaya.
Mm.
Eh.
Diva, juzi juzi naona ulizungumzia issue ya Diamond na Mkubwa Fella.
Habari wanayo. Yeah.
Wewe speaking kama mwanafamilia ambao pia unawajua sana Wasafi, unajua sana familia ya Fella kidogo kwa jinsi mlivyoishi. Wewe ulikuja ukatoa maoni yako kwa kile ambacho familia inadai kwamba Diamond hajawahi kutoa msaada kwa aliyekuwa meneja yake Mkubwa Fella. I don't know kama bado anaendelea kufanya kazi.
I don't know about that. So mimi sio msemaji wa Diamond Platnumz, lakini Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Okay.
Amemsaidia kabisa yule Mkubwa Fella. Kuna hadi risiti zile. Unajua eh?
Okay.
Sasa ikafika sehemu kuna vitu unaona wewe mwenyewe tu unaweza kuona hii, yani mimi natoa hela zangu afu kuna kitu unakiona. For example, mke wa Mkubwa Fella alikuwa anaonekana anaenda Dubai.
Mm.
You understand eh?
Mm.
And you're the person helping out na hela zinapitia kwake, wote fikiria.
Mm.
Mimi sina tatizo lolote na Mkubwa Fella. I respect him kabisa.
Hata mke wake pia.
I don't have any problem with that. Lakini when it comes to the truth, tuongee facts tu.
Mm.
Tuongee facts. Diamond hajazaliwa kumsaidia kila mtu.
Mm.
Mimi saa nyingine watu they think like ofisi yangu Diamond kanisaidia, sijui nini. No, nafanya vitu vyangu mwenyewe. You understand?
Mm. Mm.
Lakini mimi keshai kunipa vitu vingi, yani kama unataka hiki okay, unataka hiki okay, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nafanya. Mtoto wa watu anajitahidi sana. Ifike kipindi tuwe tunakumbuka wema na fadhila eh? Ifike kipindi pia tusimzidishie mizigo, kwa sababu he is a human being, ni binadamu as well, anaishi, ana familia yake sasa hivi, ana mke amemwona, ana watoto.
Mm.
Kwamba huyo mtu mmoja kwamba sasa ndo nchi nzima aisaidie, hapana. Anaweza akawa na matatizo weaknesses zake, lakini Diamond, he is a human being, like, ana moyo mzuri sana, mwenyewe nampenda kupita kiasi.
Okay.
Yani in my heart I really love Diamond Platnumz.
Hapo hapo kwenye kumpenda Diamond. Sasa hivi naona ile kuna clip yako uliyofanya interview Clouds. Kusema Diamond is not my type na nini. Kwa nini unahisi inasambaa kwa sasa hivi?
He's not my type. Yani kabisa, I'm still saying that and I'll say that till I die. He's not my type. Diamond is not my type. Sababu type yangu yani maana yake ni kwamba ni mtu ambaye labda namfikiria kumdate. Mimi sijai kumfikiria kumdate. With me, I respect him. He's my boss, man. He's the person we click and talk.
Okay.
Tulikuwa zamani tunaongea sana. You understand? Kwa hiyo mimi ninapomfikiria nisimfikirii kwenye lengo hilo ambalo wao wanataka mimi nimfikirie.
Mm.
Alafu watu wachonganishi sana. Si ajabu hata wanamtiatia maneno mke wake. Mimi ninavyomuona Diamond namchukulia kama role model wa Tanzania, Tanzania Finance, Tanzania One.
Mm.
Yani mi nampenda kabisa kutoka moyoni. Yani I really love him from the bottom of my heart.
Mm. Mm.
Sijui tuliwahi korofishana zamani hiyo, kila mtu anakorofishana na mtu, kulikuwa na sababu, you understand?
Mm. Mm.
Lakini mi nimemfahamu Diamond, tunaenda IFM pale chini pale Kitega Uchumi, tunashuka IFM, tunaenda kula chips pale chini, walikuwa wanauza chips.
Mhm. Mm.
Mimi nafahamiana naye kwenye level hiyo, natoka naenda kwao huku, sijui ndo Tandale. Unaona kabisa mtu ana take advantage. Wewe mwenyewe binadamu unaona sasa, mbona natoa zaidi ya kupokea? Mimi ni mmoja pia mtu ambaye natoa zaidi ya kupokea.
Okay.
Na yani mimi watu wanaonipenda matajiri tajiri wananipenda kweli, wanaona kama sijui mdogo wao, mtoto wao. Lakini watu wa kawaida ni mind mind nini, wanaona mimi najishaua, which is very true.
Sawa, ndivyo hivyo tumalize.
Kwenye hilo hilo swali la Diamond sio type yako, maanake kuna mtu atajiuliza Diva atakuwa nani ni type yake?
Okay.
Maanake kuna watu ukimzungumzia Diamond Platnumz wanatamani leo kesho. Wewe Type gani?
Wanatamani kufanyaje kulala naye?
Yani kuna mashabiki yani kuwa naye kwenye mahusiano.
Ndo maana ya kulala naye ndo type yani.
Yes.
Mi simfikiri kwenye type ya kulala naye.
Sasa wewe type yako ni mwanaume wa design gani?
Mwenye hela.
Mondi mbona ana hela?
Sio type yangu kimapenzi. Yani when I look at him, simfikiri kabisa kimapenzi, sijui tumelala, tuna mahusiano, Mungu nisamehe, sijawahi. I put respect, yani I put respect kwenye level hiyo.
Yeyote mwenye hela,
Kwa hiyo ina maana ni wote mwenye hela kama brother anavyouliza.
Sio wote mwenye hela, kwanza uwe na hela. Alafu mwenzenu mimi am allergic na wanaume weusi wa Tanzania. I'm allergic.
Hapo watu hawajakuelewa unawapenda au hawapendi.
Si, kwa sasa hivi level yangu nilofika sasa hivi, sitaki kudate mwanaume wa Tanzania.
So wewe mwanaume una date naye sasa hivi
Tumeona jana
Sio Mtanzania.
ni okay.
Na ninaweza hapa nikampigia simu hapa na nikaongea naye, yani unamsikie, yani baby anapomwagika.
Mpige.
Sio Mtanzania. Hii mimi niende nikamdate Mtanzania aanze kunipasua kichwa mimi.
Huyo Mtanzania si umempata sasa hivi?
Sio AI.
AI? Hey. AI unaweza kuongea naye kwenye simu.
na kuna issue ile ya Msuma Mnazareti, ulisema unampenda. Tuliona jana habari.
Nilisema au yeye ndo alianza kusema ananipenda.
Yeye.
Yeah, Suma, I like Suma, man. He's amazing.
You like him or you love him?